Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Moja stori kubwa Instagram leo hii Tanzania ni ugomvi unaendelea kati ya Baba Levo na mkewe Mama RUBY, huku chanzo kikitajwa ni mwanadada Asma ambaye anatajwa kuwa ni mchepuko wa Baba Levo. Stori iko hivi: Baba Levo anadaiwa kuwa hivi karibuni alikuwepo China na alivyorudi alirudi na zawadi kibao ambazo hizo zawadi zinaelezwa kwamba alizipeleka kwa mchepuko wake huyu Asma, ambaye mwanadada huyu ni moja kati ya wachekeshaji ambao wanachekesha kwenye jukwaa la Cheka Tu. Sasa baada ya Asma kupokea zawadi kutoka kwa mchepuko wake Baba Levo, ambaye anafahamika kabisa officially kwamba ni mchepuko wa Baba Levo, aliamua kumshukuru bebi wake Baba Levo kupitia Instagram. So aliposti zile zawadi ambazo aliletewa na Baba Levo na akaandika maneno ambayo mke wa Baba Levo alijisikia vibaya, na hivyo ikaleta kizaazaa ndani kwa Baba Levo na mkewe. I don't know mpaka sasa amechukua maamuzi gani, lakini hivyo ndivyo story ilivyo in short. Watu wengi sana wanaizungumzia huko Instagram, na ukiangalia jioni ya leo ndo imekuwa kubwa kwelikweli, kwa sababu Baba Levo ameongelea haya. Alikuwa hayupo kimya, alikuwa hajatoa neno lolote katika yale yanaendelea, lakini baada ya kuona watu wanaongea sana, ameamua kuzungumza ukweli wa kipi ambacho amekiamua baada ya haya ambayo yamekuwa yakisikika mitandaoni. Sasa Baba Levo kwa mujibu wa maneno yake yeye leo akiwa kwenye kipindi cha Leo Tena ambacho ni moja ya kipindi ambacho anahusika kama mtangazaji pale Wasafi FM, amefunguka kwamba ameamua kumwacha mkewe Mama Ruby kuwa mchepuko wake, huku kuhamia kwa Asma ambaye ndiye alikuwa mchepuko, ameona ndiye awe mke official. Hayo ni maamuzi ambayo Baba Levo amechukua baada ya kuona kwamba mkewe ana complain vitu ambavyo kwa upande wake anaona havina maana. Baba Levo alitoa sababu za kwamba alipokuwa China alirudi na zawadi zisizopungua taslim shilingi milioni 10, yani thamani ya zawadi ambazo alileta kwa ajili ya mkewe Mama Ruby na watoto wake zilikuwa ni zawadi ambazo hazikuwa chini ya 10 million, milioni 10 za Kitanzania. Lakini zawadi alizopeleka kwa mchepuko zilikuwa zawadi kama za taslim shilingi 400,000 tu. Sasa haelewi why mke wake ameamua kuleta vurugu kubwa ndani kisa zawadi ya milioni ya 400,000, wakati yeye amechukua zawadi zaidi ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo Baba Levo ameamua kusema kwamba ameona mkewe anaona mchepuko unafaidi sana. Kwa hiyo kutokana na hivyo, yeye kama Baba Levo ameamua ni bora mke wake ambaye ni Mama Ruby ageuke kuwa mchepuko na huyo mchepuko ambaye ni Asma ndiye awe mkewe official. So mimi sio mimi ambaye naongea kwa akili zangu. Baba Levo mwenyewe amefunguka kabisa kupitia kipindi cha Leo Tena cha Wasafi, na wale ambao walikuwa kwa live na Wasafi nadhani wamemsikia Baba Levo. Na hata hivyo nataka nichukue muda mfupi tu kukuwekea sauti fupi ya Baba Levo ili uweze kumsikia mwenyewe kwa sikio lako the way anavyofunguka mwenyewe kwamba ameamua kumweka mke wake ambaye amezaa naye hawe ndiye mchepuko ili mchepuko wake ndo awe mke. So Asma ameshinda hii vita. Baba Levo anasema hata akitoka kwenye kipindi afike nyumbani kwake anapita zake kulala kwa Asma, alafu mkewe asubiri akienda China ili yeye zile zawadi ambazo anaona mchepuko na faidi sana au anapewa yeye. Waona lipi la kucomment juu ya hichi ambacho Baba Levo amezungumza na namna anavyojitetea? Naomba niwekee comment yako hapo chini, lakini kubwa hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu on time kupokea taarifa mbalimbali.
Ushirikina, basi aliyerogwa atakuwa ni Mama Ruby. Yaani kama Asma, kwa sababu huwezi kuleta vurugu kwa sababu ya zawadi.
Unajuaje sasa
Yaani mimi nimebeba, nimeenda China, nimebeba zawadi za more than 10 million. Milioni 10 zawadi. Nimefika pale nimegawia watoto na Mama Ruby tu. Asma zawadi zake ni za 400,000. 400,000 inakuja kuichokonoa milioni 10, inaonekana ni utoto. Second, kitu cha pili, swala la kumwacha Asma sishauriwi na Mama Ruby. Ni mimi mwenyewe nafanya maamuzi, naona bana sasa iko hivi.
kufanya maamuzi mwenyewe? Inatosha.
Lakini yule yule aliyekutengenezea matatizo eti anaje kukushauri na kukushauri, haiwezekani. Second, kwa hichi alichokifanya Mama Ruby, ana disqualify kuwa mke wangu.
Lakini
Kwa hiyo kwa sasa hivi mke wangu atakuwa ni Asma, Mama Ruby atakuwa ni MCHEPUKO. Na hiyo
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.